Natumai uko salama popote ulipo msikilizaji wetu. Karibu tena SportCity Online, tukufahamishe yaliyojiri this week kwenye habari zetu za kitaa, habari zinazokuhusu. Wikendi hii tulipata nafasi ya kuhost naibu katibu wa shirikisho la michezo Ramisi Bwana Fundi Mwabori ili kupata picha halisi ya soka maeneo ya Msambweni na mengine mengi ambayo ni haki yako wewe mpenzi wa michezo kuyafahamu. Ifuatayo ni part 1 ya mahojiano haya ikiwa yanakujia moja kwa moja kupitia SportCity Online, chaneli pekee itakayokujuza yanayokuhusu kimichezo ya hapa Msambweni, Kwale na Pwani kwa ujumla. Twende kazi.
Na kwa wale wanaofuatilia michezo tunafahamu kwamba RWAFA, ambao ni ufupi wa Ramisi World Football Association, ni shirikisho la kumoderate michezo, lakini kwa faida ya wale ambao hawafahamu, naomba uchukue fursa hii kuitambulisha RWAFA, wajulishe kwa undani haswa malengo yake ni nini.
So ni kama tuseme ni research tulifanya ya jinsi gani tutakuwa tunaendeleza mpira, vijana wao wanacheza mpira kwa wa kuendelea, ni mpira ambao hautasimama, kwa sababu tuseme okay, imefikia quarter finals, 8 zimepumzika, 8 zinaendelea. After hapo tuko na semi finals, 4 zinapumzika, 4 zinatoka. Ujue kwa kipindi hicho chote hakuna mpira mwingine wote ambao unaendelea.
Ni kweli.
So wako wachezaji ambao ni wazuri, lakini kwa wakati huo watakuwa spectators mpaka finali iishe. Finali ikiisha nao tunangoja tena mpaka mdhamini mwingine atokezee aanzishe tena ligi. Sasa tukaangalia kuna timu zingine ni nyonge, hakuna hata wakati mmoja ambao hiyo timu utaiona inacheza finali.
Ndio. Ni kweli.
Tukafikiria ni jinsi gani hizi timu hizi tunaweza kuzipower.
Ni kweli.
Ndio tukakama up na hii RWAFA ambao tukapanga mikakati ya kuhakikisha kuwa vijana wanacheza mpira continuous na kuwaleta pamoja, kwa sababu siku hizi mihadarati imezidi, vijana wanakula muguka sana, starehe zimekuwa nyingi, talanta zipo, vijana wako wengi, lakini sasa hakuna avenue ya kushowcase hizo games.
Ndio. Ni kweli. Kweli.
Timu zetu nyingi ziko na unyonge wa kujoin FKF.
Ni kweli.
So sisi kama RWAFA tukaamua wacha tulete hii mbinu kama ya FKF kwa watu wetu, at least wao wana enjoy huu mpira.
Okay.
Challenge kubwa ilikuja wakati rais alipotangaza kufunga michezo last time, wakati ya ile lockdown ile ya mwaka jana, iliacha hii ya juzi, ile ya mwaka jana ile.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua watu walikaa kipindi kirefu sana kwa hakuna michezo. Naona tu watu imefika majioni, unaona pengine wako kwa vigenge ambavyo havina maana.
Ni kweli.
Ikatokezea watu wakawa wanarudi rudi polepole kwa mpira, though ilikuwa haijakuwa allowed.
Okay. Ni kweli.
Ukaona mara unaona timu ya tuseme Amiswa, timu ya kama Zungujini inasafiri kuelekea mpaka Ramisi, timu ya tuseme Mchinjirini inaelekea na inatoka inakuja mpaka Kisimashandi wakicheza mpira.
Ndio.
So tukawa tunaona kuna hiyo hali ya teams kuwa zinataka ule mjumuiko, ndio tukakama up na hii format, tukaamua let us come with hii kitu, tuka come up na jina ambalo litakava the whole world.
Ni kweli. Ndio.
Tumoderate mpira, watu wote wanacheza mpira wenye mfumo mmoja.
Kama Waswahili walivyotangulia kusema, ukiona chaelea basi ujue kimeundwa. Sasa naomba tuambie nani ama ni washikadau gani ambao walikuja pamoja na kuunda hii RWAFA?
RWAFA,
Ndio.
sema washikadau, mimi nitakwambia RWAFA, washikadau wa RWAFA ni watu wote wa Ramisi.
Okay.
Yani it's for the people.
Asante.
Sitakwambia kwa it is owned by watu kadhaa, kwa sababu lengo letu kubwa si ni kuhakikisha katika kila mtaa tupate mchango, yani ambao yani mpira wa RWAFA usimamiwe na watu wa RWAFA, ambao watu wa RWAFA ni watu wote wa Ramisi.
Ndio. Ni kweli.
Kwa sasa officials wa RWAFA ambao tuseme ile hiyo walikuja nayo, tuko na chairman ambaye ni Mohamed Bajiji, vice chairman ni Sule Pengo, secretary Musa Mwangemi, assistant secretary ambaye ndio mimi naongea naye Fundi Mwabori, treasurer wetu ni Rashid Sarai, tuko na one member ambaye anaitwa Hassan Gambere.
Ndio.
We are looking for willing people ambao watakujoin tuendeleze ile gurudumu kwa pamoja.
Kwa kutazama tu naona majina ya hawa uliowataja wote ni vijana wa Msambweni. Kwa hivyo naomba kuwapatia kongole kwa kutambua uwezo wa vijana wa nyumbani Kuja pamoja na kusukuma vipaji vya wadogo zao ni kitu kizuri sana.
Asante sana, asante sana.
Sasa ligi imesimamishwa kwa mara ya pili na umeweza kutueleza hapo nyuma ni vipi mliweza kuathirika pakubwa, ambapo kipindi kile iliweza kufungwa kwa mara ya kwanza mwaka jana 2020. Sasa utuambie kwa mara hii sasa ni vipi mmejipanga kukabiliana na athari hizi ambazo huenda zikajileta na zingine zinafanana na zile zilitokea last time. So mtuambie ni kwa kiasi gani mtajaribu kudhibiti athari hizi zisiweze kuenea pakubwa kama zilivyoenea mara ya kwanza.
Unajua it's a tricky thing, eh? Si kwanza kama board, wakati rais anapeana ile hotuba, kitu ambacho tulikuwa tunaomba that time, in fact tulikuwa kwa we were discussing online.
Yeah. Okay.
Ile tulipoona ile hotuba ya rais amesimama, sasa tukasema haiya, leo kutatokea nini bana? So we were discussing, na wakati rais alipogusa tu kuwa michezo imesimamishwa, kwa kweli ilikuwa pigo kwetu.
Okay.
Yaani ni kitu ambacho kwa ile speed ambayo tulikuwa tumeanza nao, kwa ile rate ambayo mpira ulikuwa watu wameanza kufurahia, wacha hata wachezaji wanaocheza, wacha hata mashabiki wanaoshabikia, kama kuna watu waliumia kabisa, ni sisi watu sita tutakwambia sisi tuliumia, sababu hakuna, yani vile tuko sisi hatutaki kuwa agents of failure, tunataka vitu vinaenda sambamba.
Ni kweli. Ni kweli.
So ni pigo lilitupiga, lakini hatukuwa na budi, kwa sababu immediately tu after hapo tukaona press release ya FKF,
Yeah. Okay.
tukadiscuss tukasema okay, sawa, tunaweza amua tuendelee na mpira, lakini afya ya binadamu hatuwezi amua kuweka maisha ya binadamu kwa risk kwa sababu tu ya kuwa tunapenda kweli mpira, lakini rais amesema na ni kwa sababu ya ugonjwa, tuwezi amua tuendelee.
Ndio.
Tukaamua okay, tufuateni mkondo, tusimamishe mpira, haina haja tu risk maisha ya binadamu kwa sababu ya michezo. Leo hata juzi umesikia kwa bunge, wabunge wenyewe wanalalamika, wanasema people have to keep fit kwa sababu corona inapambana na mtu ambaye mtu wa michezo ni ngumu kushikwa na corona.
Ndio.
People have to keep fit ndio tutaweza kupambana na corona pia.
Ni kweli, ni kweli.
So si tunaomba kama serikali pengine katika majadiliano pengine itaondolewa, hatuwezi jua.
Ndio.
Changamoto nyingine Ramadhani nayo inaingia hapo karibu. Kitu tulishauri tu timu zetu ni kuwa vijana wasiache mazoezi.
Okay. Okay.
Wao kama wao waendelee ku keep fit, kwa sababu sioni kama serikali imezuia mtu kuchapa chapa, kutrek kufanya mazoezi. Avoid tu hizo congregations, eh.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini ku keep fit sio, sidhani kama ni mbaya. So teams nyingi tunaona zimefunga. So kwetu pia inatu affect kwa sababu nao immediately ikirudi hatuwezi rudisha teams pia immediately, lazima tutakuwa na window ya kupeana at least teams nazo zijitayarishe. So sisi kwetu ni pigo.
Ni kweli, ni kweli.
Bado tunajadili tuone jinsi gani tutaweza kuongea na timu zetu at least isiathiri kama ilivyoathiri hapo nyuma.
Ndio.
Unaendelea kusikiliza SportCity Online, na kwa wale wa YouTube, shukran sana kwa kuwa nasi. Kufikia hapa tunatamatisha part 1 ya mahojiano yetu na Bwana Fundi Mwabori. So be sure kupata mengi zaidi ya kuchachawiza ikiwemo mipango ya mbeleni na hatma ya Sebe Legends Cup kwenye part 2 ya mahojiano haya.